Kuwa mnasema huyu ni bibi, hatimaye mmerudisha tena majeshi tena, nasikia mmepiga magoti tena.
Ndio. Bana, sikiza nikwambie ndugu mwandishi, kwanza kitu ambacho wewe ukijui. Umeona? Unajua hakuna jiko siku zote, jiko la shamba au jiko la kiasili lina mafiga haya matatu. Kwa hiyo yeye kama yeye mwana nani Kajala amekuja sasa hivi, sio kama sisi tumeishiwa. Umeona bwana, sio kama sisi hatuna future kuangalia mwanamke mwingine. Umeona? Unajua hata kama wewe ndugu mwandishi, mimi sidhani kama wewe una mwanamke mmoja au mimi sidhani kama wewe una mpenzi ni huyo huyo kakaa kimya, basi ni huyo huyo kama na kidonda, hamna kitu. Kama yeye kajileta sasa hivi kama hujui kitu ambacho hujui, kashampiga bwana wake Pimfa kimajani, analeta sasa. Umeona? Maki yule demu ule kama unavyojua we mwenyewe, yule ni mwizi. Umeona? Kajala ni kawaida yake ni mwizi, anapiga.
Sasa kwa nini mrudi? Kwa nini mrudi?
Sasa hamna, sisi haturudi, sisi hatujawahi kufikiria kurudi.
Na mlisema yule bibi
Sisi yeye karudi kwetu sisi. We bibi kama yule unafikiri unamweka sehemu gani ambako wewe mwenyewe unaona kabisa yule mtu kashapoteza hata nani katawaizi ya sura ile imepotea kabisa. Umeona? Yeye ukitoka naye yule pale lazima ajibandike bandike manani kibao, manini ma interface makeup nini ndio ile arudi kidogo katika international ile umeona ile hivyo. Lakini kusema ukweli yule ni bado ni bibi na ataendelea kuwa ni bibi. Sisi tunafuata pale nyota tu ndugu yangu.
nyota wengine hawana.
Nyota wanayo wengine, ila wengine wapo maslahi yao peke yao. Sasa Kajala kama Kajala, ukiangalia vizuri nyota yake ukiitumia vizuri unatoboa. Umeona? Sisi tumeangalia nyota, umeona? Na sasa hivi kinachomata sasa hivi, waangalia tumetembea na wanawake kibao, lakini hapa katikati hapa kuna mademu kibao wamepita pita, kibao wamepita pita, lakini hakuna kilichoenda. Umeona? Lakini kwa Kajala kipo kitachokwenda, na ye mwenyewe alivyojirudisha, sisi tumeona bora, kwa sababu yule ni mzee.
Sasa kajirudisha
Anika Kamala, anika Kamala. Mbona hizi kama za kwangu, anika Kamala. Yaani namaanisha amekomaa. Yaani kama muogo ule mgumu kweli kweli, usikii dawa. Mgumu, yani mgumu kweli kweli. Ndo Kajala ni kaka Mala. Kwa unakuta kabisa kwamba yule tayari kashapoteza future huko na hawezi kuwa na Harmonize bila kutumia play au era. Sijui unanielewa, sijui ndugu yangu.
ila amewachuna, amewapuna, amewakwangua.
Sisi hajatuchuna. Sisi hajatupuna. Ila wapo ambao waliowachuna ndo anatuletea. Kwa sababu siku zote ninavyokuambia iko vipi, huwezi ukawa na mtu ambaye we mwenyewe unafikiria kabisa mimi nitafanya kitu gani ambacho cha kuwaonyesha, yani nitafanyaje ili niwaonyeshe washikaji zangu. Yani mwanamke anakuwa huwezi hata kutembea naye, hata ukiwa na out fulani ndogo ndogo huwezi, kwa sababu mtu kakomaa. Ndugu mwandishi, au umetumwa ndugu yangu? Hivi wewe mwenyewe katika maisha yako ushakuwa na mwanamke mmoja tangu umeanza, samani kidogo, kumi sio matusi. Tangu umepata bale yako ni mwanamke huyo huyo uliyekuwa naye au ulikuwa na mwanamke tofauti na wewe?
Aturudii matapishi lakini.
Amrudi matapishi.
Nyinyi lakini hii mara ya tatu.
Sisi tumerudia hii, sisi tunarudia kutokana na Kajala ye mwenyewe kajileta. Na ule demu sio mzuri kusema ile kwamba yani kwamba atampita hata Push Queen.
Kajileta vipi wakati nasikia mmeenda mpaka mmemwacha Posh Queen, mmerudi kwa Kajala? Yaani jinsi gani hatoboi Harmonize?
Labda nikuulize swali kwa Push Queen na Kajala nani pini? We mwenyewe labda nikuulize hizo swali.
Huo moyo wa mtu.
Sasa ndo nakwambia yule kaonga. Umeona bwana? Hizo ndo chini za kapeti kaonga ili arudiane na Harmonize. Sisi tukaona kabisa baridi, sio umevaa mwenyewe mashati ya kushindia, ila hapa ushindi mzee. Umeona bwana? Kama umevaa fana ya kushindia au na nguo za kushindia afu umekuja kwetu unategemea utashinda au ushindi. Sisi tushakujua kitambo tu kama wewe una tabia ya kutuchuna chuna. Ila sasa hivi tumemwekea mkakati mwanangu, bila dola milioni 8 hapa si penzi atofaje? Alitorudi. Ndio hivyo. Yaani yule ni bibi.
Aje tena kuwa meneja wa Harmonize.
Awe meneja Harmonize?
Si alikuwa meneja wake?
Meneja wetu sisi anajulikana bwana. Umeona bwana?
Alikuwa Kajala meneja wa Harmonize. Kwa hiyo hela zote za show za nini zote zilikuwa zinaingia kwake.
Yule hicho kitu kilikopo kilipangwa atakuwa, lakini hajakuwa. We bibi kama yule unampeleka wapi? Bibi kama yule unamtuma sehemu gani aende kuomba? Labda unajua meneja kazi yake si unaifahamu, lakini ndugu yangu kwenda
Kuku control.
ya kucontrol pia.
Kwa Harmonize alikuwa anakontroliwa na Kajala.
Hicho kitu nakikataa. Yeye ndio tulikuwa tunamcontrol.
Yule bibi ndio tulikuwa tunamcontrol kwa sababu meneja kawaida yake lazima umpush aende sehemu akatizame location, eh? Meneja anatakiwa aende dukani. Sasa mzee kama yule unampeleka wapi? Eh? Bibi vipi? Oh, mimi nataka sio sisi hajawahi hata siku moja, hatujawahi kufikiria kama yeye atakuwa meneja.
Au mmerogwa hii?
Sisi hatujalogwa bwana. Yaani iko constable kabisa kwamba sisi
Hakuna ambaye alitarajia kwamba hatarudi kwa Harmonize Kajala, na Harmonize pia kwa malalamiko aliyotoa haikutegemewa kwamba atarudi kwa Kajala tena. Imekuwaje?
imekuwa bila kumwagiliwa kwa sababu yule ametoa hela bwana, mimi ni stili ndugu yangu Harmonize, manake umri tayari mimi nishakuwa Solari Milioni. Umeona bwana, Solari Milioni si unamjua mwenyewe. Kwa hiyo siwezi chochote ndugu yangu hapa nilipo. Umeona bwana, sio wapi wala wapi. Kwa hiyo ndugu yangu ni stili P-Funk Majani kanikataa. Umeona bwana, nilitegemea labda Ricardo Momo atani bless, kamkataa. Kwa mwisho wa siku Harmonize ni stili, nina kihela kidogo hapa, naomba tutengeneze mazingira. Umeona? Sisi tukasema sio mbaya kwa sababu
Au mmesaidiwa kulipa deni la CRDB?
wapi? Deni la CRDB alipe yeye, yeye ni nani? Yeye ni nani? Sisi tuna vyanzo kibao.
Sasa hela hamuna. Sasa kama mmeongwa hela hizo, si maana hela hana hizo hela ndogo sana kwa Harmonize.
Yaani naongea sana mpaka napata kinani kutokana na maneno yako hapa kumtima, kumoyo. Umeona bwana? Yaani iko vipi? Ye ana uwezo gani hasa wa kusababisha mpaka Harmonize eti alipe deni? Yaani yeye Kajala alipe deni la Harmonize. Ana nini? Eh? Labda aende akamuibie P-Funk Majani.
Si mmesema anawaonga? P-Funk kashaachana naye muda sana.
Wewe hujui kitu ndugu mwandishi. Sisi ndo tunajua kitu. Au ndugu yangu umetumwa? Eh? Yaani mimi nakwambiaje? Kajala ni bibi ambaye huwezi ukapita naye sehemu yoyote, ila yeye anatumia tekniki ya kuwa na Harmonize. Tena sasa hivi tumemwekea bonge la dau kutokana yeye mwenyewe alisha ya bananga.
Kama mmemwekea dawa mwanake ndo hela anayo, na nyinyi ndo mnategemea hiyo hela.
Umeona? Sawa, lakini sina alishamuibia kule nini huu?
Kwa hiyo ndo anawalipia madeni?
Amlipie nani sasa?
Si nyie mnalelewa.
Hii ni kitu kinaitwa ni kupush.
Kuwa mnasema huyu ni bibi.
Mnalelewa. Push.
Hatimaye mmerudisha tena majeshi tena, nasikia mmepiga magoti tena.
Bana, sikiza nikwambie ndugu mwandishi, kwanza kitu ambacho wewe ukijui. Umeona? Unajua hakuna jiko siku zote, jiko la shamba au jiko la kiasili lina mafiga haya matatu. Kwa hiyo yeye kama yeye mwana nani Kajala amekuja sasa hivi, sio kama sisi tumeishiwa. Umeona bwana, sio kama sisi hatuna future kuangalia mwanamke mwingine. Umeona? Unajua hata kama wewe ndugu mwandishi, mimi sidhani kama wewe una mwanamke mmoja au mimi sidhani kama wewe una mpenzi ni huyo huyo kakaa kimya, basi ni huyo huyo kama na kidonda, hamna hicho kitu. Kwa kama yeye kajileta, sasa hivi kama hujui kitu ambacho hujui, kashampiga bwana wake P-Funk Majani, analeta sasa. Umeona? Maki yule demu ule kama unavyojua we mwenyewe, yule ni mwizi. Umeona? Kajala ni kawaida yake ni mwizi, anapiga huko.
Sasa kwa nini mrudi? Kwa nini mrudi?
Sasa hamna, sisi haturudi, sisi hatujawahi kufikiria kurudi.
Na mlisema yule bibi.
Sisi yeye karudi kwetu sisi. We bibi kama yule unafikiri unamweka sehemu gani ambako wewe mwenyewe unaona kabisa yule mtu kashapoteza hata nani katawaizi ya sura ile imepotea kabisa. Umeona? Yeye ukitoka naye yule pale lazima ajibandike bandike manani kibao manini ma angel face makeup nini ndio ile arudi kidogo katika international ile umuone ile hivyo. Lakini kusema ukweli yule ni bado ni bibi na ataendelea kuwa ni bibi. Sisi tunafuata pale nyota tu ndugu yangu.
Nyota nyingine hawana.
Nyota wanayo wengine, ila wengine wapo maslahi yao peke yao. Sasa Kajala kama Kajala, ukiangalia vizuri nyota yake ukiitumia vizuri unatoboa. Umeona? Sisi tumeangalia nyota. Umeona? Na sasa hivi kinachomata sasa hivi, waangalia tumetembea na wanawake kibao, lakini hapa katikati hapa kuna mademu kibao amepita pita, kibao amepita pita, lakini hakuna kilichoenda. Umeona? Lakini kwa Kajala kipo kitachokwenda. Na ye mwenyewe alivyojirudisha, sisi tumeona bora. Kwa sababu yule ni mzee.
Sasa kajirudisha.
Anika kamala. Anika kamala. Mbona hizi kama za kwangu anika kamala. Yaani namaanisha amekomaa. Yaani kama muogo ule mgumu kweli kweli usikii dawa. Mgumu, yani mgumu kweli kweli. Ndo Kajala ni kaka mala. Kwa unakuta kabisa kwamba yule tayari kashapoteza future huko na hawezi kuwa na